What's up guys, it's your boy Exlu Visual hapa as usual. Kama kawaida leo naenda kuonyesha how to create this into this. So stay tuned mpaka mwisho ili uweze kujifunza ni namna gani ambayo unaweza ukaachieve your look.
Okay, kama nilivyowaambia, okay, tuna clip hapa ambayo tunaenda kui color grading. Kama nilivyowaambia, tunatumia reference ya James Bond. So hii ni flat profile, na flat profile ni profile ambayo inakuwa unashusha kwenye kamera yako, camera setting, unashusha sharpness inakuwa iko 0, contrast inakuwa 0, saturation nayo inakuwa kwenye -2, color tone but ina remain ile ile, don't change the color tone please. So cha kwanza kabisa tuende kwenye basic correction. Tuna kwenye contrast tunaweka 23. Tunaenda kwenye shadows ambapo shadow tunaweka 5.0. Also tunaenda kwenye temperature ambapo tutabadilisha itakuwa kwenye 15. Okay, that's good. Hapo tunakuwa tumemaliza hatua ya kwanza. So hatua ya pili tunaenda kwenye adjustment layer, new item, adjustment layer. Adjustment layer ina pop hapo, tutasema okay. Then una drag adjustment layer yako mpaka kwenye iendane na urefu wa video yako. After hapo una click adjustment layer. Ukisha click adjustment layer, kuna some adjustment ambazo unatakiwa ufanye. So kuna link, kuna LUTs ambayo ipo kwenye description hapo. Utaenda kwenye creative, kwenye look, kuna LUTs ambayo tumeshatengeneza ya iko kwenye description, so make sure unaenda kuidownload, ni for free. Okay, una browse. Ukisha browse unaenda kwenye file ambapo utakuwa umeiweka hiyo LUTs yako. So mimi kwangu mimi nimeiweka huku, unaichukua hii hapa stitcher mode na okay. Okay, boom, now we have it. Tumebadilisha, tunayo cool mood now. So cha kufanya tunaenda kwenye vibrance. So tunaongeza vibrance. Umeona, ukiongeza vibrance ina affect your image, so even saturation. So hapa tunaongeza vibrance kidogo mpaka 50. Then tunaenda kwenye color wheels. Color wheel tunatakiwa tuongeze, tupunguze shadow, tunaongeza midtones kidogo. Highlights tuna drop ili tuue ule mwanga mkali kule nyuma. So after hiyo tunachukua adjustment layer nyingine, tuna place juu, alafu tunaenda kwenye hiyo layer juu kabisa, tunaenda kwenye color wheel tena. Tunaenda kwenye color wheel, tunatengeneza hichi kitu hapa midtones, make sure zinaenda mpaka kwenye reddish, then the shadows also ziende kwenye reddish, lakini kwenye kama yellow. So angalia before and after. Yes, that's look good to me. So yeah, tunataka tutengeneze shadow, I mean, so tunataka tutengeneze skin tones, tuziwekeze vizuri. So tunataka kurekebisha skin tone, tunachukua eyedropper tool. Unataka una make sure una click hiyo video. Yes, okay, bonyeza hichi ki box hichi cha color gray, kinakuonyesha mask, kitu gani ambacho umekiselect. Kwa huku kwenye nyeupe panakuwa pa so selected. So unaweza kufanya adjustment hapa faster faster. So una adjust mpaka u select skin tu peke yake. Okay, that's good. Okay, tunaenda kwenye denoiser, kwenye ku refine tuna make sure kwamba inakuwa so sharpness, tunatia blur na denoiser pia. Okay, blur tunaweka 10, Denoiser tunaweka 25, so that is good. Ukiangalia, yeah, selection sio mbaya. Okay, tunaenda kwenye correction, tunabonyeza this 3. Okay, shadows kidogo tunazipandisha juu pamoja na midtones. So kama unavyoona nayo imechange, tumepata ile reddish kwenye skin, yeah, kwa sababu ni ngozi ya Kiafrika, so it's supposed to be like that, na look yetu pia ndo, yeah. So tushamaliza, tunaenda kwenye layer ya juu hiyo hiyo. Sasa tumeshapata, lakini bado hatujapata vizuri kama unavyoona kwenye graph pale. Yeah, you can see what happened. So last ni vignettes. So vignettes amount tunaweka 0.5, midtones tunaweka 25, roundness tunaweka 60, then feather tunaweka 80. Okay, now here we have it. We already got the look, man. So hivyo ndo unavyoweza ukapata. So here's before and here is after. So thank you guys for watching. That it is for today. No, don't forget to subscribe na kubonyeza bell icon ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification. So see you next time to another tutorial, guys. It's your boy Exlu, as usual. Bye bye.